Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo guys, nimeamua kuanzisha challenge ya kusave, na kama unavyojua maana ya kusave ni nini? Maana ya kusave ni ile hali ya kuweza kuhamasisha watu kujiwekea akiba. Kwa wale watu wote ambao wanahitaji kujifunza kuhusiana na hisa, UTT-AMIS, crypto, real estate, treasury bonds. Real estate pamoja na hisa, hizi kozi zake ndo bado, lakini UTT-AMIS ipo, crypto ipo, pamoja na bondi, government bonds yote tunahusisha T-bills and T-bonds zote zipo. Kwa hapa nitakachofanya, unaweza ukaiga jinsi nilivyoweka ukatengeneza spreadsheet yako na wewe, au katika daftari lako ukaandika jinsi hivi nilivyoandika, au ukaandika vyovyote vile unavyotaka. Kwa hiyo hapa nilikuwa naonyesha jinsi gani mtu anaweza akanunua hisa zozote zile. Kwa hiyo maana yake hapa nimeweka CRDB, nimeweka NMB, nimeweka Vodacom, TCC, TBL. Unaweza ukaweka hisa hata kwenye makampuni yote 28, au ukaweka makampuni yako mawili au matatu, au ukaamua kuwa na kampuni moja tu. Kwa hapa naweka mfano huyu. Sasa kikubwa zaidi ni nini? Kikubwa zaidi ni kuhamasisha watu tuweze kufanya uwekezaji. Kama wewe haujajifunza hivi vitu, hebu ni contact niweze kukuelekeza katika baadhi ya kozi ambazo uko nazo. Hisa inakuja mwezi wa 9 na real estate nayo ni mwezi wa 9. Ili niweze kukuambia kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya na kitu gani ambacho unaweza kufanya ili uweze kuweza kufanikisha ili hiki kitu chako. Kwa hiyo hapa kama kwenye UTT-AMIS mifuko karibia yote ipo, kwenye cryptocurrency na hivyo hivyo, kwenye real estate na hivyo hivyo. Sio lazima ufanye hivi vyote, lakini kikubwa nataka niwahamasishe watu kwenye uwekezaji wa UTT-AMIS pamoja na uwekezaji wa hisa. Hii ni video ya kwanza, nitaunganisha na video ya pili ambayo nitaonyesha kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Kwenye hisa sasa hivi siwezi kununua. UTT-AMIS naweza nikanunua muda wote, cryptocurrency naweza kununua muda wote, real estate bonds huwezi kununua sasa hizi, kila baada ya wiki moja ndo kuna treasury bonds na baada ya wiki nyingine na mnada wa treasury bills. Sio lazima ufanye hivi vitu vyote, na waweza kufanya hiki, lakini kikubwa ni kwamba kujiwekea angalau ndani ya mwezi mmoja, mfano August 2024, ununue at least hisa zenye thamani ya dola ya unit 10. Kama UTT-AMIS nayo unit 10. Kama hisa utaweka unit 5, UTT-AMIS unit 5, that's okay. Kama yani hivyo. Kama utaweka na kwenye crypto hivyo. Na sisi tunaelewana. Hiko ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuwa natoa hizi updates kwenye group letu la uwekezaji lile la UTT-AMIS. Nitazitoa zote kwa wale wote ambao watakaohitaji wataingia. Wewe kama utahitaji kuungana na mimi haina shida, lakini zote nitazitoa, transaction zote nitazionyesha jinsi gani ambavyo tunataka tununue. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka ninunue hisa za CRDB za 10, wa NMB ka NMB nilikuwa nataka ninunue Vodacom, okay, pamoja na kuna baadhi moja ya hisa fulani hivi. Hebu hapa niandike labda Nicol. Sawa. Kwa hiyo wewe utaenda kununua kulingana na hisa gani ambayo unaitaka, wewe unaipenda wewe mwenyewe tu. Kwenye UTT-AMIS mfuko gani? Crypto kama utahitaji that's okay. Kwenye real estate wewe mwenyewe utaweka malengo yako kama kwa mwezi au kwa mwaka, viwanja vingapi kwa mwezi. T-bonds kama utaweka ya miezi mingapi, miezi mingapi. Hii yote ni nini? Ni kwa ajili ya kuhamasisha watu. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tumeanza. Kwa hiyo ilikuwa tunatakiwa tuanze na crypto hapa, na hisa. Bahati mbaya muda wa kununua umepita. Maana yake nilikuwa nataka ninunue, nilikuwa nishaweka za CRDB. Kwa kama ukiweka hapa share labda kwa mfano 10, umeona? Ukiweka hapa 1 kuanzia 10. Umeona? 10 order, day order au order expiration date. Kwa mimi naweza labda nikaweka order expiration date ina expire lini? Kwa mfano leo tarehe 9, Ngoja kwa mfano labda tarehe 15, yes, ngoja niweke hivi. Okay. 630. Mimi sina shida, hii inakuwa kama dola 10, lakini kitu ambacho unachofanya ni nini? Kwa hiyo umeona market session closed, market session is closed kuanzia, kwa hiyo inafunguliwa kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Ndio iko kitu ambacho kilichopo. Kwa hiyo nimeshindwa kununua. Offer zipo share almost 22,800. Hii ni Afri price, okay, haina shida. CRDB wanazo share 1600, DCB 0, DSE 2000 na BA 2400, MBP ndio hiyo 300, MCB 310, 1250. Zipo 1250 lakini nauzwa.
Mucoba zipo hizi, price yake ni 400. Nickel zipo 5700, price yake ni 780. Okay. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kipo. Kwa mfano kuna wale orders, mimi na buy orders zilizokuwepo kipindi hiki ilikuwa ni Novemba 2023 kama hizi zinavyoonekana hapa. Za Vodacom nilinunua hizi hapa. Vodacom, hii ilikuwa fulfilled, afu hii nilitaka ninunue tena, ilikuwa pending, ilikuwa ninunue. Paid CRDB ilikuwa paid 14. Not paid pending Nickel, lakini Nickel baadaye tena ikawa imenunuliwa. Kwa hiyo kuna sell order niliuza mbili, niliuza share 200 za CRDB and then 500 za Nickel. Kwa bonds pamoja na nani ya hizo nilikuwa sina. Na hisi tunaelewana hapo. Kwa hiyo IPO application hakuna IPO yoyote ambayo imeweza kutokea. Kwa hiyo my shareholding hapa mimi kwa sasa hivi ninazo za Vodacom. Nilishawaambia watu hizi na hizi nilishanunua, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa nawaonyesha watu jinsi gani ya kufanya, hizi zote nitazinunua, nitazionyesha hapa. Kwa hiyo hapa nipo za na kama 140 hivi za Vodacom. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kusema, ah, wewe sini. Hapana guys, mimi niliuza vizuri tu, nilikuwa nimesell kwa price niliuza kwenye price nzuri tu, nilipata faida. Nilinunua kwa bei ndogo nikauza kwa bei kubwa. Lakini lengo langu mimi sio kuwaambia watu wanunue na kuuza, hapana. Kitu ambacho mimi ninafanya hapa ni tofauti. Hii niliuza kwa sababu kulikuwa na project fulani naifanya. Kwa hiyo ikabidi nitoe hii hela nipeleke kwenye hiyo project, ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa ili uweze kufanya hivi vitu vyote, kuna kozi ya hisa inakuja. Kwa kozi ya hisa ipo mbioni mpaka mwezi wa 9 itakuwa imeshakamilika. Huu ni mwezi wa 8. Mpaka mwezi wa 9 mwanzoni au katikati itakuwa nishaikamilisha. Lakini hii inaonyesha tu jinsi gani ambayo tunaweza tukafanya nini? Tuweza kufanya hiki kitu. Mimi nimeonyesha hapa kwa na hisa ambazo nitaenda kuzinunua nitaonyesha hisa gani. Hisa ya kwanza ninamiliki ni ya Vodacom kama watu wengine wanavyojua. Vodacom. Kwa hiyo kuna NMB nayo nitanunua. Of course CRDB lazima nitainunua, itakuwepo. Nickel nitaifikiria mara mbili. Mimi nitakachofanya hapa si nani, siangalii price, siangalii nini. Mimi ninachofanya kuna kitu kinaitwa DCA, dollar cost average, ndio iko nitakachokifanya. Haya. Kwa hiyo baada ya hapo kumaliza, nitakuja kuonyesha hiki kitu nitakuwa nakifanya kila mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi. Kwa hiyo lazima nikifanye na watu wote waone. At least hizi unit ziwe almost 10. Kwa hiyo kwa leo nataka ninunue kwenye Ukwasi, nitaonyesha hii ni video, hii ni nani ya kwanza mwezi zote. Kwa nitakuja kwenye simu nitaonyesha jinsi gani nani ya Ukwasi nitakavyonunua, nitakuja kuijaza hapa itaonekana. Kuna cryptocurrency, kuna watu wa crypto nitaonyesha, wao watu wengine sina haja ya kuonyesha, na hizi zingine sina haja ya kuonyesha. Ni hivi vitu viwili hapa ambavyo ndo nitakuwa ninacheza navyo. Okay? Video nani inakuja hapo mbele. Kwa hiyo hii ni video ya pili. Sehemu ya pili tunaonyesha jinsi gani ya kuweza kununua nani zetu za vipande vyetu almost kuanzia unit 10 kwenda mbele. Kwa hiyo withdraw cash, financial service tunajua kwenye pay, kwenye nani, mimi natumia Kiingereza, kwa hiyo utakuwa utalipa namba, utakuja government payments, business, choose business names. Kwa unaweza ukaingia hapo namba 3 ya kuchukuzi biashara, purchases and rents, TV subscription, loan, Vodacom, pay school fees, water bill, education. Utaingia hapo kwenye namba 8 ambayo wanaita zaidi donation membership. Utaingia kwenye membership. UTT-AMIS utaikuta hapo namba 8. Nice. Sasa sijui utaangaliaje, ina shida. Nitaweka namba 1 enter reference number, nitaweka namba yangu hii ya Ukwasi. Guys, Ukwasi lazima uwe na 100,000 uweze kufungua. Mi amount ambayo nitanunua itakuwa ni shilingi ni 10,000 tu. 1 2 3. 10,000 itatosha.